Nikupe uhakika inaenda kutokea. Maisha ya mafanikio ni matokeo ya kujenga matumaini, hata kama leo unaona giza mbele yako. Mbele yako sasa unaona giza, lakini kesho yako inang'ara kama dhahabu. Unapoiona kesho inayong'ara leo, nakupa uhakika matokeo yale uliyoyaona kesho leo yataanza kutengeneza njia kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani hawapigi hatua, hawafanikiwi, hawafiki mbali, hawawi nyota na hawafanyi mambo makubwa hapa duniani. Ni kwa sababu wanapopitia vikwazo, changamoto, maumivu, wanahisi kama vimekuja kuua maisha yao. Wewe ni mara ngapi umepitia vikwazo? Ni mara ngapi umepitia vizuizi? Ni mara ngapi umekataliwa? Ni mara ngapi wamekuonea? Hayo yote yaone kama njia ya kukimarisha, njia ya kustawisha, njia ya kujenga uwe ni mtu sugu ambaye hutokuja kukata tamaa hapa duniani. Watu wengi walioshindwa kufika mbali na kuwa watu wakuu hapa duniani ni wale watu walioshindwa kumwamini Mungu, kwamba Mungu akasema usiogope majaribu yanayokuja. Lakini ukianza kuogopa majaribu, vikwazo, changamoto kwenye maisha, ina maana unaenda kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu anapoleta jaribu anataka kuimarishe na uwe mtaji wa mafanikio yako. Lakini kwa nini leo kila chochote kinachotokea kwenye maisha yako unakuwa na hofu na mashaka kwamba Mungu amekuacha? Mungu hawezi akakuacha kwa sababu amekuumba wewe na unakoelekea unaenda kwake. Yeye ndo atakaye kuhukumu, yeye ndo atakaye kujaribu, yeye ndo atakaye kufanya mtu mkuu hapa duniani. Kwa nini uwe na shaka? Kwa nini uwe na hofu? Kwa nini uwe na mashaka na wanadamu, na wakati wanadamu hawana chochote kile juu ya hatima ya maisha yako? Inawezekana watanena maneno mabaya juu yako, watapanga mabaya juu yako, watazungusha mambo mabaya, watafanya ishara mbalimbali ili wakuangushe. Lakini leo ukianza kumwamini Mungu, kila ishara iliyofanyika ya kuangusha itaanguka yenyewe. Kila vikwazo walivyovipanga vitaanguka vyenyewe. Kila vizuizi vilivyowekwa vitajizuia vyenyewe. Lakini wewe utapenya kirahisi, utafanikiwa kirahisi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Yesu akapita katikati yao wale watu waliotaka kumwangusha kwenye mapango. Wewe leo ukiweza kusimama bila hofu na mashaka na kila kilichokuwa kinazuia, utapita katikati ya chenyewe. Inawezekana ni magonjwa, utapita katikati yake. Inawezekana ni kukosa ujauzito, utapita katikati yake. Inawezekana ni kukataliwa, utapita katikati yake. Inawezekana ni kukosa cheo, utapita katikati yake. Chochote kile ambacho kilikuwa kinakukatalia usifanikiwe kitaanza kujikatalia chenyewe, lakini wewe utapenya na kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Si muda wa kuanza kujilaumu, kujihukumu, kujiona mnyonge, mdhaifu na asiyeweza. Leo anza kunyosha mkono wako, sema Mungu unaniona, nitafanikiwa kuliko kawaida. Mungu unaniona, nitastawi kuliko uwezo wangu. Mungu unaniona, mimi ni nyota na nimebarikiwa. Mungu unaniona, mimi nimekaa, nimefanikiwa. Maisha yangu nitafanikiwa usiku na mchana. Unapotamka maneno haya mbele ya Mungu, Mungu anayasikiliza, anayaandika kwenye kitabu chake na anakupatia kama utabiri wa maisha yako. Lakini leo ukianza kusema oh, sijui nitafanikiwa, oh, sijui nitastawi, oh, sijui nini, hayo yote ndio yatakuwa ni rekodi ya maisha yako. Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, yupo anarekodi kila unachokinena, unachokiwaza na unachofikiria. Ndio maana watu wanaofikiria mambo mabaya na mabaya huwa yanawakuta, lakini wale watu wanaofikiria mambo mazuri, mazuri huwa yanawakuta. Kile unachokifikiria ndo unachokinena na unachokinena ndo matokeo ya maisha yako. Leo ukiacha kunena mabaya juu ya maisha yako, utapata mazuri kwenye maisha yako. Leo ukianza kunena mabaya kwenye maisha yako, utapata mabaya kwenye maisha yako. Leo tambua kanuni ya mafanikio hapa duniani na kupa uhakika hautojuta maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.